Now, the book of Revelation, chapter number 12, verse 11, the Bible is very clear that they defeated the devil by the word of their testimony. Yaani kitabu hiko cha Ufunuo ambacho tumekisoma kinaonyesha wazi kwamba wakamshinda nani? Shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwanakondoo, hata hawakuhofia kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe usicheze na hilo vazi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usilitoe hata uzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Yes. Wakalishinda liji shetani. Wakamshinda shetani ama wakakashinda ka shetani. Unajua shetani tunafaa tumfanye awe mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Li shetani linafaa liwe lidogo siku zote, halifai liwe likubwa.
Amen.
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 So wakamshinda kwa nini? Kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwanakondoo. Haleluya. Wakamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wao na kwa damu ya mwanakondoo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Nisikize mtu wa Mungu, shetani unamshinda kwa neno la ushuhuda. But now the problem is sometimes when somebody is testifying, it's like they are glorifying the devil. Sasa tatizo linakuwa kwamba muda mwingine wakati watu wanashuhudia huwa ni kama wanamtukuza shetani. Mtu atainuka, kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena Mwokozi. Nakwambia mimi nilikuwa ninakuja hivi, ngali moja ikawa inakuja namna hii, inakuja na mimi head on collision. Nikaluka hivi, hiyo gari ikapinduka ikalololi huko. Nakwambia watu walikuwa ndani walikuwa ni 27 na hawaku survive. Mimi mtu ndo nilisurvive. Hata nimekuja na kiatu kimoja, hicho kingine kimepotea porini. We, so nataka kumaanisha Yesu wako anaokoa mtu mmoja au wengine anawaacha wapingilike na gari wafe. Bila shaka hapo itakuwa umeonyesha kwamba shetani ndo umempa utukufu kwa huo ushuhuda wako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini itakuwa vipi ukisema kwamba Bwana Yesu asifiwe, nashukuru Mungu amekuwa mwaminifu, nimekutana na ajali mbaya ambayo ingechukua maisha yangu, lakini lile gari pia nalo likawa linapinduka pinduka, lakini watu hawakufariki hata mmoja, ni manusura tu wako hospitalini, lakini nashukuru maana sote Mungu ametulinda. Hiyo itaonyesha kwamba kuna Mungu anayelinda. Maana huenda ikawa hapo hapo katika hilo kanisa kuna watu ambao katika wale waliokuwa kwa lile gari ni watu wao. Haleluya. Mwingine anaweza akainuka, asifiwe Yesu, asifiwe Yesu kanisa. Unamwona yule pale ameketi pale, yule ni lazima wangu. Alafu huyu hapa kijana wangu wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia huyu alikaa namba 1 juzi, na huyu naye pia babake amemnunulia viatu vipya kutoka Dubai. Hata ni inuka waoneshe mlayo. So itakuwa vipi kuhusu yule mtoto ambaye baba yake hajapata uwezo wa kumnunulia kiatu? Utamfanya asikie vipi? Ama kuna yule ambaye pia maskini anatamani kukuwa na wazazi hana, itakuwa vipi? So unaona hiyo itakuwa sio ushuhuda, itakuwa ni show off. Haleluya. Itakuwa sio ushuhuda, ni nini? Asifiwe Yesu kanisa. Mimi mkiniona hapa hivi nakwambia wewe nilikuwa mwembamba juzi, lakini sasa nimepimwa kiuno changu ni size 32. Hata hili ndela nimelivaa hili, nakwambia yako mengine matatu nyumbani kama haya. Mzee ananiletea, ananitunza kweli kweli. Asifiwe Yesu kanisa. Chapo aradi mama, keti huko, peana microphone. Unakuja kutufanyia show off wewe, pokonywa microphone. The best way is Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nashukuru Mungu nimeamka ninapumua. Mungu amenipa afya. Hata kufika hapa kanisani na familia yangu tumetetewa na Mungu. Haleluya. Na naomba tu niseme kwamba huyu Mungu ambaye ametutetea, jameni naye pia awatetee.
Amen.
Hapo uone kama utakuwa umemuinua Mungu. Jameni, nashukuru Mungu, mtoto wangu alikunywa sumu lakini hajakufa. Anapigania maisha yake. Kitu cha kwanza nimeshukuru maana Mungu amemlinda. Lakini pia niwatie moyo watoto wote ambao wako hapa, rika ya mtoto wangu. Changamoto yoyote isikufanye ukunywe.